Sanitizer kidogo
Kujaribu kuimarisha afya,
ya kujiweka tayari kabisa na kupambana.
kujihadhari na maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimekuwa hatarishi kweli kweli.
Idadi inazidi kuongezeka katika baadhi ya nchi kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Naam, karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV katika wasaa mzuri kabisa kukujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini niko na Emmanuel Chazi, ambapo tutakuja kukujuza zile habari zote ambazo zimejiri katika magazeti siku hii ya leo ya Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2020. Niambie kwanza, mambo yanaenda?
Si kwema. Tunashukuru, mambo taratibu yanakuwa yanaenda. Sijui kwako.
Mimi Mungu anasaidia kama ambavyo hivi natazama, tupo na sanitizer ili tuendelee kujikinga na virusi.
Na tumhamasishe mtazamaji wa Uhondo TV aweze kutumia sanitizer inaitwa hand sanitizer kwa ajili ya kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona na kujiepusha kuweza kuambukiza wengine pia.
Jana nilisikia kuna mmoja ametoroka karantini na ameweza kukamatwa Iringa. Inatafsiri nini?
Ni kwamba hawa wengine ambao wanakuwa wanatoroka hawatakii mema wa Tanzania, kwa sababu mara unapojijua huna dalili nzuri na unawekwa karantini, mwisho wa siku unakuja kutoroka karantini, unatakia nini wale wengine ambao unakwenda kuwazunguka kwenye jamii ambayo unakwenda? Kule Iringa amekwenda kufikia kwenye moja ya nyumba ambayo nayo unaambiwa imewekwa karantini, kwa sababu yawezekana hao watu ambao amekutana nao si salama, kwa sababu corona kama tunavyojua inaambukizwa kwa njia ya hewa, lakini pia inaambukiza kwa njia nyingine ambazo inakuwa rahisi zaidi kuambukiza. Kwa hiyo wale nao pia wamewekwa karantini. Kwa hiyo jukumu la serikali kama ambavyo wameweza kufanya kuweza kumwahi, nafikiri wamefanya vyema zaidi kuliko kuweza kusubiri. Angechelewa pengine huenda idadi ikaongezeka ikawa kubwa zaidi na kaendelea kuambukiza wengine, lakini kwa hivi nafikiri ni jambo jema zaidi. Na unapokaa karantini, kaa karantini, usitoke kwa ajili ya kuweza kuwatakia mema watu wengine.
Na kuna baadhi ya watu wameweza kukaa karantini kwa siku 14 na wameweza pia kutoka. Wewe utashindwa nini kukaa karantini kwa siku 14? Wenzetu South Africa sasa hivi watu hawatoki nje, wanakaa ndani siku 21. Rwanda pia wameanza kuzuia watu kutembea ovyo, hususan majira ya usiku. Pia hata ndugu zetu kwa majirani zetu hapa Kenya na nao ni hivyo hivyo, ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Hata mikusanyiko ambayo isiyokuwa sahihi, unajua kuna mikusanyiko mingine hata haina maana, kwa ile nayo pia imeweza kustopishwa ili kuendelea kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Miongoni mwa magazeti ambayo tunakusogezea siku hii ya leo hapa hapa Uhondo TV ni mojawapo na gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania Daima, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi. Yani kwa uchache tu ambayo tutakusogezea siku hii ya leo, na kuomba tuwe pamoja, tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha magazeti. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru, habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti hili ni LATRA yaleta auheni udhibiti wa corona, mlinzi atuhumiwa kumbaka mtoto mahakamani. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Amshukuru Rais Magufuli kumsaidia kupata haki. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 20. Jinsi ya kujikinga na corona, wameweza kuandika hivi pia jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na ugonjwa huu wa corona.
Naam, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Ijumaa, janga la korona la kukutisha ajira, shahidi aeleza mazito kesi ya Zitto, Mbowe afumua baraza la mawaziri kivuli. Habari zaidi utazipata katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Na kunako katika gazeti la Nipashe, corona yatawala mjadala bungeni. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mbowe atangaza mabadiliko upinzani. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Watu 168 wawekwa karantini. Kaseja atambia kiwango chake. Watu 168 wawekwa karantini.
Tena wakiwemo madaktari 27.
Jana nilikuwa nikipitia katika mitandao fulani ya kijamii nikaona kwamba kuna mtu ametoroka karantini da afu akaenda kushikwa mkoani Iringa. Unajua lengo la kuweka karantini ni kuweza kuzuia maambukizi kwa wengine, kwa sababu Kwa sababu utakuwa unatembea unakutana na watu mbalimbali.
Yes, siwezi kuenea.
Sasa na huu ugonjwa jinsi ambavyo unaenea, sio vizuri wewe upite kutembea, lazima ukae sehemu maalum chini ya uangalizi wa madaktari waendelee kujua afya yako inaendeleaje.
Sio shida kukaa karantini, japokuwa wengine wanaweza kusema kwamba ni shida, lakini ili kuweza kuwanusuru wengine ni vyema kuweza kuvumilia hali na kukaa karantini walau kuweza kusubiri. Tumeona wengi wameweza kuwekwa karantini na wameweza kukaa siku 14, hatimaye wameweza kutoka. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kuvumilia na kuivumilia hali ambayo unakutana nayo huko karantini.
Kweli kweli. Kaseja atambia kiwango chake, habari zaidi ukurasa wa 32.
Gazeti la Mwananchi leo Ijumaa limeandika kuwa habari kubwa, hatuna mahututi wa korona, waziri ameeleza hivyo. Lakini Mbowe awaingua Mbatia, wabunge wa kafu katika baraza la mawaziri kivuli. LATRA yataka wenye mabasi kuomba leseni kuondosha adha ya usafiri da. Lakini uchaguzi mkuu 2020, serikali tatu iliyomng'oa Aboud Jumbe madarakani. Habari ukurasa wa 8 utakutana nayo hiyo katika gazeti hili la Mwananchi.
Na kunako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, AfDB yaipa Tanzania mabilioni kukabiliana na nzige wa jangwani. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Wabunge waipongeza serikali ya JPM. Habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mabilioni ya Benki ya Dunia kufanya haya. Habari zaidi ukurasa wa 2. Wataka elimu zaidi ya korona. Watu wanataka elimu zaidi kuhusiana na ugonjwa wa korona. Imeandika katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa 2 utapata habari hii.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa zaidi, madaktari wataka vifaa kukabiliana na korona, washauri wagonjwa wenye kisukari, VVU, shinikizo la damu, maumivu ya mgongo wapewe dawa za miezi 3 badala ya mmoja kupunguza msongamano. Habari nyingine, mbunge Kubenea aapa kutohama Chadema. Habari kubwa hiyo ambayo imetamaradi katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini habari nyingine, hukumu ya mkurugenzi Jamii Forum yaahirishwa tena, vijiji 9,000 vyaunganishwa umeme, ni mafanikio hayo. Habari zaidi katika gazeti hili la Majira. Madaktari feki matatani kwa kusababisha kifo cha mjamzito. Habari ya kusikitisha hiyo utaipata katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mara nyingine hao madaktari ambao wana taaluma ya udaktari inabidi kuwa makini kweli kweli. Inawezekana wakati mwingine uzembe pia unachangia kuweza kusababisha vifo kwa wamama wajawazito.
Unajua kuna wakati kila mmoja athamini na heshimu kile kitu ambacho amekisomea na ufanye ile kazi kwa uweledi ili uweze kuleta matunda bora pia kwa jamii. Kama mfano madaktari ni watu muhimu sana. Yaani watu ni muhimu sana madaktari. Sasa inabidi wajitahidi kufanya kazi zao kwa weledi. Naamini wanafanya kazi nzuri, lakini pia kuna kupitiwa. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Lissu, Spika Job Ndugai mnyukano mpya, asema hajalipwa, aanika anachokidai bunge. Habari zaidi ukurasa wa 4. Korona yatibua ratiba ya Pasaka kanisa Katoliki. Habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kumradhi Mheshimiwa James Mbatia. Habari hii ambayo pia imeandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Shahidi kesi ya Zitto adai alishuhudia maiti 20 msituni. Habari zaidi ukurasa wa 2. Zimamoto wafanya mabadiliko ya makamanda. Habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Simba Azam FC mambo safi. Habari zaidi ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. China yapiga marufuku kula nyama ya mbwa na paka. Habari zaidi ukurasa wa 11 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Na mtugeukie magazeti yaliyosharadadi habari za michezo na burudani. Na katika gazeti la Mwanaspoti, Yanga ligi ifutwe tu, Lipuli Mbeya City zaunga mkono Simba pressure juu, limeandika hivyo gazeti la Mwanaspoti katika habari zake za kimichezo. Mbelgiji Mkude acheni nyie, limeandika hivyo gazeti la Mwanaspoti habari ya kimichezo hiyo. Sikia Molinga anavyofanya huku. Habari hiyo utajipatia mara utapochukua nakala yako katika gazeti la Mwanaspoti uweze kujua undani wa taarifa hizo. Lakini pia hapa pembeni kuna picha ya kiongozi wa Yanga ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Fredrick Mwakalebela, lakini pia kukiwa na msimamo wa ligi. Ukijipatia nakala yako utaweza kujionea vyema kipi ambacho Rashford ataja kikosi chake cha nyota 6. Habari zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Olimpiki sasa waongezwa kikosini, habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Na katika mfululizo wa habari hizi za kimichezo katika gazeti la Ijumaa Spoti limeandika Man U kunoga hivi, Philippe Coutinho agombaniwa England, habari katika gazeti la Ijumaa Spoti. Ubingwa wa Liverpool kujulikana leo. Bwana, unajua kwamba jana ligi ya Ubelgiji, kwa wale wapenda michezo, ligi ya Ubelgiji wao wameweza kuifuta ligi na yule ambaye alikuwa akiongoza ligi ameweza kukabidhiwa ubingwa kutokana na hivi virusi vya corona, kwa sababu ligi zimesimama. Sasa wao wameona muda unazidi kwenda, mwisho wa siku wameamua waifute ligi na yule aliyekuwa akiongoza ligi akabidhiwa ubingwa. Sasa huko England Liverpool anaongoza ligi. Sasa pengine maamuzi yatakayofanyika, huenda ligi ikafutwa na Liverpool akapewa ubingwa wake kabla ligi haijaisha.
Yaani kabla ya ligi haijaisha na yeye alikuwa anaongoza.
Alikuwa anaongoza ligi
Lakini haijafika ile fainali yenyewe, lakini kwa kuwa unaongoza basi inabidi upewe tu ule ushindi.
kwa sababu mwisho wa siku watu watakaa wanasubiri, gharama zinazidi kutumika bila kujua mustakabali unakwendaje.
Da, hii ni kubwa.
Hizo ndizo habari zimeweza kujiri katika vichwa vya habari vya magazeti siku hapa ya leo Ijumaa tarehe 3 Aprili 2020.
Hayo ndio magazeti ambayo tumeweza kukusogezea siku hii ya leo. Mimi Fadhili Komba pamoja na mwenzangu Emmanuel Chazi, na hili Uhondo TV. Tunaendelea pia kuendelea kushauriana kwa namna moja au nyingine kuweza kutumia sanitizer na maji na sabuni kila unapotoka, unapoingia sehemu fulani, au unaweza kama umefika ofisini umeshika vitu vingine, ni vizuri pia ukanawa.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kurasa zetu za Facebook Uhondo Online TV, lakini Instagram @UhondoTV, pia Twitter @UhondoTV. Unakuwa umetupata vyema kabisa kuhusiana na mambo mengi ambayo yanakuwa yanajiri, nasi tunakupashia huko huko pia, na ni vyema kuweza kutufuatilia huko pia.
Na kama ambavyo tunaweza kumalizia kidogo ni nani, nijisafishe maana nimeshikashika mic kidogo hapa. Ni mwendelezo wa kuendelea kujikinga na maradhi haya ya ugonjwa wa corona ambao sasa hivi imekuwa gumzo sana duniani, sio hapa Tanzania tu. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, nipo na mwenzangu Emmanuel Charles.
Hakika usichukulie poa, corona inaua.